Uwanja mpya wa Wajir uliopo katikati ya mji wa Wajir ulijaa watu leo, huku wakazi na wageni wakikusanyika kuadhimisha sikukuu ya Madaraka Day. Na jinsi mwanahabari wetu Kasichana Masha anavyotuarifu, uwanja huo wenye uwezo wa kuhifadhi watu 10,000 ulifurika watu na eneo hilo likapata nafasi ya kwanza ya kihistoria ya kuandaa sherehe za kitaifa.
Mapema saa 9 asubuhi, milango ya uwanja wa michezo ya Wajir wenye uwezo wa kuhifadhi watu 10,000 ilikuwa tayari imefunguliwa kupokea maelfu ya Wakenya waliomiminika kusherehekea Madaraka Dei ya kuadhimisha miaka 63.
Na utamatishe nasi.
Kwa mara ya kwanza katika historia, kaunti ya Wajir na eneo la kaskazini mashariki liliandaa sherehe za kitaifa, wengi wakivalia rangi za kitaifa na mavazi ya kitamaduni. Baada ya kupitia ukaguzi wa lazima wa usalama,
Naelezewa ya kwamba wakati wowote
muda uliposonga, wakati ambao kila mmoja alikuwa akisubiri hatimaye ulitimia. Rais William Ruto alipowasili, alipokelewa kwa nderemo na vifijo. Furaha hiyo iliendelea wakati wa gwaride la vikosi vya usalama, maonyesho ya angani ya vikosi vya ulinzi vya Kenya.
Kutoka upande wa kushoto, Mheshimiwa Rais, seven ship arrowhead formation. Tuwape makofi marubani.
Wanafunzi nao hawakuachwa nyuma, kwani nao pia walionyesha ubunifu wao. Na hatimaye kipindi cha burudani kilihitimishwa kwa nyimbo za wasanii wa eneo hilo. Sherehe hii ya kihistoria iliwagusa wengi kihisia.
Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder.
Your Excellency, as I was reading this speech, I was shaking. And Senator Cheruiyot will tell you, I spent half the time sitting there crying. Thank you.
Tofauti na maadhimisho mengine ya kitaifa, sherehe za mwaka huu zilikamilika kabla saa 6 mchana kutokana na hali ya hewa ya joto kali.
Hatimaye sherehe za Madaraka zimetamatika na zawadi kemkem kutoka kwa Rais kwenda kwa wakazi wa Wajir, ikiwemo chuo kikuu, mashule na hata barabara za kisasa. Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka uga wa Wajir, jina langu ni Kasichana Masha.